بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا Muhammad النبي الأمي الأمين، وعلى آله وصحبه وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، قال صلى الله عليه وسلم: إن أحسن الحديث كتاب الله تبارك وتعالى، وخير الهدي هدي نبينا Muhammad صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. قال الله تبارك وتعالى وهو أصدق القائلين جل جلاله: فإذا قرئ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم ترحمون. وقال عز من قائل عليم: فإذا قرأت القرآن فاستعذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها النبي قل لمن في أيديكم من الأسرى إن يعلم الله في قلوبكم خيرا يؤتكم خيرا مما أخذ منكم يؤتكم خيرا مما أخذ منكم ويغفر لكم والله غفور رحيم. Baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia ziada za kheri kiongozi wetu Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, kwa mara nyingine Allah ametujumuisha mahala hapa kwa madhumuni ya kudarasishana kitabu chetu kitukufu cha Qur'ani kwa kile kiwango ambacho Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuwafikisha nacho. Katika aya ambazo tulikuwa tumesimama nazo katika darasa lililotangulia, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamuhimiza na kumuamrisha mtume wake kwamba awafahamishe ummati wake juu ya wajibu wa jihadi. Jihadi kama tulivyozungumza katika darsa lililotangulia, jihadi iko ya aina nyingi. Iko jihadi ya kwenda katika uwanja wa mapambano kwa kutumia silaha. Tuliona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuamrisha na hasa kumwelekeza mtume wake kupitia yeye, anatuamrisha sisi, anatuambia wa a'iddu lahum mastata'tum min quwwa. Lakini tuliendelea na aya hizo mpaka akatwambia Subhanahu wa Ta'ala, wa injanahu lisilmi fajnah laha watawakkal ala Allah innahu huwa samiul alim. Tukasema Uislamu kimsingi hautaki vita na wala haupendi vita, bali Uislamu umehalalishiwa vita na mapambano dhidi ya makafiri kwa sababu ya kuupa heshima Uislamu na Waislamu. Pale itakapokuwa makafiri wamesalimu amri, basi Uislamu hilo unalifurahia na kulikaribisha, kama alivyotuelekeza Allah katika hiyo aya ya 61 kwamba makafiri ikiwa watataka mikataba ya amani, basi fajna halaha, kubali uandikiane nao makubaliano ya kwamba tuishi kwa amani. Lakini katika mikataba hiyo sio ndiyo utakayoitegemea na kuwaamini makafiri kuwa ni watu waaminifu kwa sababu tumeandikiana nao mikataba, bali wewe tawakkal ala Allah, wewe umtegemee Allah, innahu huwa samiul alim. Hii ndiyo kama ila ya kutakiwa kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa nini? Liannahu huwa samiu, kwa sababu hakuna anayeweza kusema lolote Mwenyezi Mungu asilijue na kulifahamu. Mwenyezi Mungu ashindwe kujua madhumuni ya hilo alilolisema. Lakini Al-Alim, Mwenyezi Mungu anajua siri na dhahir, anajua mipango ya watu na mikakati yao. Kwa hivyo unapokwenda kusainiana, tawakkal ala Allah. Tuliendelea na aya hizo, tukasimama katika aya ya 65, ya ayuha nabiyu harridhil mu'minina ala alqitali in yakum minkum 20 sabirun, ikiwa katika nyinyi waumini watapatikana waumini 20 walio na sifa ya subra katika uwanja wa mapambano, ya ghalibu miataini, waumini 20 hawa watawashinda makafiri 200. Lakini tuliambizana kwamba katika neno ya ghalibu hii jumla imekuja kwa njia ya habari, kama kwamba Mwenyezi Mungu anatoa habari kwamba wapiganaji 20 waumini watakaokuwa na subra watawashinda watu 200 ambao ni makafiri. Lakini tuliambizana habari kwa maana ya insha. Allah anasema nyinyi waumini mkiwa 20 mkiwa na subra, basi ni lazima muwashinde makafiri 200, si vingine. Namna gani mtajigawa mpaka kuwamaliza makafiri hao 200? Hilo litakuwa ni jukumu lenu. Haya ndiyo maelezo anayotuambia Allah katika aya hii. Aya ikaendelea, wa in yakum minkum mi'atun, na kama nyinyi waumini mtakuwa 100, ya ghalibu alfan min alladhina kafaru, waumini 100 wawashinde 1000 katika makafiri. Sababu ya kwamba Waislamu washinde, biannahum qaumun la yafqahun, kwa sababu makafiri hawaelewi wanapigania nini, kwa malengo gani, kwa faida ipi. Ni watu wasioelewa. Kwa hivyo wanapoona tu mapambano yanawazidia watakimbia tu. Ndivyo alivyowazungumza Allah subhanahu wa ta'ala, tahsabuhum jamia, ukiwaona makafiri kama wanajumuiya kubwa duniani, Zinaweza zikafika mpaka nchi 30, kama kwamba wana nguvu sana, lakini Allah anakwambieni wakulubuhum shatta, wote hao wako tofauti tofauti. Kama kitaanza kichapo tu, kila mmoja anarejesha majeshi yake nyuma. Hivyo ndivyo walivyo makafiri. Anatuambia hivyo Subhanahu wa Ta'ala. Munashinda Waislamu si kwa sababu muna nguvu sana, munashinda Waislamu kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuko pamoja na nyinyi. Hapo ndipo tulikuwa tumesimama katika darsa lililotangulia. Allah Tabaraka wa Ta'ala anasema alana, hivi sasa, alana, hivi sasa, khaffafa Allahu ankum, Mwenyezi Mungu ameleta takhfifu kwenu waumini, ameleta takhfifu kwenu waumini. Wa alima, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anajua toka huko azali, anna fikum dha'fa, kwamba kati yenu nyinyi waumini kuna watu ambao imani zao, msimamo wao hauko madhubuti. Kwa kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ana ilmu na hilo, alana khaffafa Allahu ankum, hivi sasa Mwenyezi Mungu amewakhafifishieni idadi ya majeshi ya waumini yatakayopambana na majeshi ya makafiri. Mwenyezi Mungu ameleta takhfifu. Sasa Allah anawaambia waumini, fa in yakum minkum mi'atun, itakapokuwa kwa waumini muko 100, sabiratun, waumini walio na sifa ya subra, ya ghalibu miataini, wanatakiwa hawa waumini 100 sasa lazima wawashinde makafiri 200. Kwa hivyo utaona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala badala ya waumini 100 wawaue na kuwashinda makafiri 1000, sasa Mwenyezi Mungu ameleta takhfifu, kila muumini mmoja apambane na makafiri wawili na lazima ashinde. Hivyo ndivyo anavyotuelekeza Allah. Alana, hivi sasa, khaffafa Allahu ankum, Mwenyezi Mungu amewaletea takhfifu. Wa alima, hili neno alima isifahamike kwamba Mungu kaja kujua baadaye, isifahamike hivyo. Ilmu ya Mwenyezi Mungu ni ya azali. Wa alima, Mwenyezi Mungu ana ilmu, anafahamu kabla hata ya kuleta takhfifu hii. Mwenyezi Mungu anafahamu anna fikum dha'fa, kwamba miongoni mwenu nyinyi kuna waumini wenye udhaifu, imani zao, misimamo yao haiko sawasawa. Fa in yakum minkum mia, kuanzia sasa itakapokuwa katika nyinyi waumini muko waumini 100, sabiratun, waumini 100 walio na sifa ya subra, ya ghalibu miataini, lazima wawashinde makafiri 200. Wa in yakum minkum alfun, na ikiwa nyinyi waumini muko 1000, ya ghalibu alfaini, lazima wawashinde makafiri 2000 biidhnillahi, kwa kutaka Allah subhana, lazima washinde. Biidhnillahi, kwa idhni ya Mwenyezi Mungu. Wallahu, na siku zote Allah maa sabirina, yuko pamoja na wenye kusubiri. Wallahu, na Mwenyezi Mungu, maa sabirina, yuko pamoja na wenye kusubiri. Kauli yake Mwenyezi Mungu, alana khaffafa Allahu ankum, sherhe anasema ay rafaa ankum, amewaondoshea ummati Muhammadi ma fihi mashaqqatun alaikum, yale mambo ambayo kwenu yataleta mashaka na uzito. Wa alima anna fikum dha'fa wa alima dha'fakum, Mwenyezi Mungu ana ujuzi, anaujua udhaifu wenu, anaujua udhaifu wenu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Farahamakum, Allah akawarehemu fi amri alqitali, katika suala zima la mapambano, udhaifu wenu anaujua. Fa in yakum minkum mi'atun sabira, katika nyinyi waumini kukiwa na waumini 100 walio na subra, ya ghalibu miataini, waumini hawa wawashinde makafiri 200. Ai in yujad minkum mi'atun sabiratun ala shadaidi, juu ya shida za vita na matatizo yake, yataghallabu, watashinda ala miataini minal kafara, watawashinda makafiri 200. Haya ndiyo maelekezo anayotuelekeza Allah subhana. Wa in yakum minkum alfun, na kama waumini mtakuwa 1000 kwa sifa ile ile ya subra, ya ghalibu alfaini, waumini hao wawashinde makafiri 200, 2000. Ay wa in yujadu minkum alfun sabiruna fi sahati liqa, katika uwanja wa mapambano, yataghallabu ala alfaini minal a'dai, watawashinda 2000 maadui, wanawashinda biidhnillahi, kwa sababu Mungu anataka washinde. Waumini hawashindi kwa sababu wana maslaha mengi. Waumini hawashindi kwa sababu liko kundi kubwa. Anawakumbusha Mwenyezi Mungu watu wasijivunie uwingi. Anawaambia wa yauma Hunainin, ikumbukeni siku ya vita vya Hunaini, idh a'jabatukum kathratukum, pale mulipovutiwa na uwingi mliokuwa nao, mkasema leo hatushindwi Waislamu. Muko Waislamu kama 12,000 hivi, mnakwenda kupambana na kabila dogo tu, lakini kwa sababu mulijiamini kutokana na uwingi, Mwenyezi Mungu akawanyang'anyeni katika hatua za kwanza ushindi, mpaka Waislamu wakafika kukimbia. Baadaye Mwenyezi Mungu akawarejeshea ushindi, akawafahamisha hamshindi Waislamu kwa sababu ya uwingi, wala hamshindi kwa sababu ya masilaha makubwa makubwa. Hamshindi hivyo, bali munapata ushindi kwa sababu Allah anataka mushinde. Hivi ndivyo anavyotuelekeza Allah tabaraka wa taala. Mtashinda biidhnillahi, kwa sababu Mungu anataka mushinde. Na hata wale askari walioongozana na Nabii Allahi, walioongozana na kamanda mkuu wa majeshi Talut kwenda kupambana na jeshi la Jalut, wale walipofika pale katika mto, Suratul Bakara inatuambia kiongozi wao aliwaambia, inna Allaha mubtalikum binaharin, hapo tunapokwenda kuna mto wa maji, Na nyinyi muna kiu kubwa ya maji. Allah anawatia katika majaribu. Au mto hamtakiwi kunywa illa man ightarafa gharfatan au ghurfatan biyadihi, labda mtu achukue konzi moja kwa ajili tu ya kulipoza koo, lakini Mungu hataki munywe katika mto huo. Basi walifika katika ule mto wakavamia, wakanywa mpaka wakajaza matumbo, isipokuwa wachache mno. Sasa walipofika ng'ambo ya mto, kiongozi wa majeshi anatoa msimamo, wale wote waliokunywa maji katika kiwango ambacho sio walichoruhusiwa hawana nafasi ya kuongoza na kamanda mimi, kwa hivyo warejee. Wakabaki wachache, wakafika katika uwanja wa mapambano, wanakwenda kupambana na askari wa mtu anaitwa Jaluti. Huyu Jaluti ni mkorofi hatari kubwa. Walipofika, miongoni mwa waumini waliambizana, la taqata lana alyawm, sisi kwa leo hatuna uwezo bijaluti wa junudihi, wa kupambana na Jaluti na jeshi lake. Lakini wale walioiva katika imani wakawarejesha wenzao katika msimamo, wakawaambia kam min fi'atin qalilatin ghalabat fi'atan kathiratan biidhnillah. Kuna askari wachache wa idadi, lakini wamepata matokeo mazuri maeneo mengi sana ya majeshi mengi na makubwa. Hawashindi kwa sababu eti labda wamesomea sana mapambano, wanashinda kwa sababu Allah yuko pamoja nao. Kwa hivyo, na hapa Mwenyezi Mungu anatuthibitishia watashinda waumini mahala popote biidhnillahi, kwa sababu Mungu ametaka washinde, ai bitaisirihi wa tasihilihi, Mwenyezi Mungu atawaepisishia wapate ushindi. Wallahu, na Mwenyezi Mungu siku zote maa sabirin, yuko pamoja na wenye kusubiri. Maneno haya mfasiri anatuambia haya, wallahu maa sabirin, hadha targhibun. Maneno haya Waislamu wanaraghibishwa, wanapendezeshwa fi thabati, wanaraghibishwa wasije wakakimbia, kwamba wako pamoja na Allah wathibiti. Watabshiri bin nasri, pia wanapewa bishara njema kwamba ushindi uko mikononi mwao. Aillahu maahum, Mungu yuko pamoja nao. Bilhifdhi, atawahifadhi, wariayati, atawachungachunga, wanusrati, atawapa ushindi. Waman kana Allahu maahu, na mtu yoyote atakayekuwa Allah yuko pamoja naye, fahuwal ghalibu, huyo ndiyo atakayeshinda, si vingine. Mtu yoyote atakayekuwa pamoja na Mwenyezi Mungu. Tayib, katika Suratul Maida Allah Subhanahu wa Ta'ala akizungumzia ushindi katika Suratul Anfal, Allah akizungumzia ushindi wa Waislamu anazungumza wama jaala Allahu, tukio lile hakulifanya Mwenyezi Mungu la kushinda Waislamu illa bushra, isipokuwa tukio lile alilifanya Mwenyezi Mungu liwe habari njema kwa waumini mahala popote duniani. Walitatmainna bihi qulubukum, ili nyoyo zenu waumini ziweze kutulia, zisipaparike waumini. Waman nasru, lakini muelewe siku zote haupatikani ushindi illa min indillahi, Isipokuwa ushindi unatoka mbele za Allah. Pamoja na kwamba hapa anazungumzia Mungu ujio wa malaika kuwasaidia waumini katika vita vya Badri, lakini wakati huo huo anawaambia waumini waliofanya mshinde sio ujio wa malaika, waman nasru illa min indillah, ushindi umetoka kwa Allah. Pamoja na kwamba malaika walikuja wakawa wengi wakakusaidieni, lakini hii ilikuwa wameletwa kuwa ni habari njema, wameletwa litatumainna bihi qulubukum, lakini ushindi kiuhalisia min indillah. Kwa nini unatoka mbele za Allah? Inna Allaha azizun hakim, kwa sababu Mungu ni mwenye sifa za kushinda. Allah hajui kushindwa, kwa hivyo lazima ashinde. Lakini vile vile katika kuthibitisha kwamba tunapokwenda katika mapambano, hata kama umerusha silaha wewe kumrushia adui ikamuua yule adui, usifikirie kiuhalisia umemuua wewe. Anasema hayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuwaambia waumini katika vita hivyo, anasema falam taqtuluhum, nyinyi sio muliowaua makafiri, walakinna Allaha qatalahum, lakini Allah ndiyo aliyewaua. Wama ramaita, na wewe Muhammadi hukurembea, idh ramaita, pale uliporembea usizani umerembea wewe, walakinna Allaha rama, lakini aliyerembea kiuhakika alikuwa ni Mwenyezi Mungu. Kwa mfano kuchukua konzi la mchanga alafu Mtume akalisomea Yasin, alafu akalimwaga upande wa makafiri, mchanga ule kila kafiri ukamuingia katika macho. Haiwezekani, hakuna shabaha hizo. Kwa hivyo Mungu anamwambia mtume wake, wama ramaita, na wala wewe sio uliyerembea, idh ramaita, pale uliporembea wewe ulirusha mchanga tu, ulikuwa sababu. Walakinna Allaha rama, lakini Mwenyezi Mungu ndiyo aliyorembea. Kwa hivyo hapa subhana anatuhakikishia waumini kwamba wallahu maa sabirin, Mwenyezi Mungu yuko pamoja na wenye subra, na mahala popote alipo Allah subhana lazima watu hao wapate mafanikio. Mafanikio yanakosekana kwa sababu tunapojikusanya tukawa sehemu yoyote ile tunafanyiana dhulma baina yetu, Mwenyezi Mungu huwa hakai mahala penye dhulma. Hata hivi vinavyoitwa vyama vya ushirika, mpaka kitakuja kiyama, vyama vya ushirika havifanikiwi. Unajua kwa nini? Kwa sababu kila anayekwenda kuwa mwenyekiti pale na katibu wake wanafikiria kuiba. Na Mtume anasema Mwenyezi Mungu yuko pamoja na wenye kushirikiana wawili, ma lam yakhun ahaduhuma al-akhar, lakini kwa masharti kwamba hawa wawili hawa wasizidiane kete, isiwe mmoja kamfanyia khiana mwenziwe. Akitokea mmoja kumfanyia khiana mwenziwe, Mungu anatoka katika ushirika huo, na akisha kutoka Mungu ushirika huo hauendi ng'o. Na ndio maana ukichukulia vyama vya ushirika, chukulia na ushirika mwingine wote wa kidunia. Ndio maana hatuendi. Kwa sababu gani? Kwa sababu wana ushirika wanafanyiana khiana. Sijui unaelewa. Kwa hivyo hatushindwi tukiwa pamoja na Allah. Hadha targhibun fi thabati, maneno haya ya Mwenyezi Mungu yanawaraghibisha waumini wawe na msimamo wa thibiti, watabshirin Maneno haya yamekuja targhib na tabshir bin nasri, kwamba Waislamu watashinda mahala popote. Kwa nini? Allahu maahum, Mungu yuko pamoja na waumini Waislamu. Uhalisia na ukweli, Mungu yuko pamoja na waumini. Iweje waumini washindwe? Katika Badri Allah alikuwa pamoja nao. Wale katika vita vya Uhudi walipokwenda kinyume na Mwenyezi Mungu na maagizo ya mtume wa Mwenyezi Mungu, Allah Subhanahu wa Ta'ala akawaacha mkono, akawanyang'anya ushindi, hali ya kuwa tayari ushindi walikwisha kuupata. Kwa hivyo Allah anatangaza yuko pamoja na sisi. Ma kana linabiyin an yakuna lahu asra hatta yuthkhina fil ardi turiduna ardha ad-dunya wallahu yuridu al-akhirah wallahu azizun hakim. Wanawazuoni wanasema sababu ya kuteremshwa kwa aya hii baada ya matokeo mazuri katika Badri, Mtume sallallahu alayhi wasallam alizungumza na masahaba wake wakubwa kama Abu Bakar, Umar. Aliwauliza kuhusiana na mateka waliowapata katika vita hivi. Sasa ushauri wa Sayyidina Abu Bakar, yeye alimshauri Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama kwamba hawa mateka maadamu wako wengi hawa, tusiwaue hawa, bali kila mmoja tumwachie, lakini kwa fidia. Tutapata pesa nyingi, tutanunua silaha nyingi, tutakuwa na maandalizi mengi. Haya ndiyo aliyoyasema Abu Bakar. Ama aliposhauriwa Sayyidina Omar, Sayyidina Omar akasema, ya Rasulallah, ushauri wangu mimi nataka utumakinishe sisi tulio na ndugu zetu upande wa makafiri. Mimi ni muue ndugu yangu, Ali awaue ndugu zake, nani awaue ndugu zake, ili tupeleke ujumbe kwa makafiri kwamba sisi ukafiri ni uadui wetu mkubwa sana. Hatuwaui hawa kwa sababu ya kuwachukia kama ndugu zetu, tunawaua hawa kwa sababu wamevaana na ukafiri. Sisi ukafiri ni adui yetu mkubwa. Ndivyo Allah anavyowasifu waumini, la tajidu qauman yu'minuna billahi wal yawmil akhir yuwaduna man hadda Allaha wa rasula. Huwezi kuwakuta watu wenye sifa ya imani ya tauhidi ya Allah, wana sifa ya imani ya kumwamini mtume wa Allah, wana sifa ya imani ya kuiamini siku ya Kiyama, wana sifa ya imani ya kuiamini Qur'ani. Huwezi ukawakuta watu kama hao. Yuhibbuna la tajidu qauman yu'minuna billahi wal yawmil akhir yuwaduna man hadda Allaha wa rasula, eti wawakumbatie, waseme hawa marafiki zetu, waseme hawa wapenzi, watu ambao wanampiga vita Mwenyezi Mungu na mtume wake huwakuti. Walau kana abaahum, japo hao wanaoukumbatia ukafiri ni baba zao Waislamu, au ikhwanahum, au ndugu zao Waislamu, au ashiratahum, au ni jamaa zao Waislamu. Allah anasema ulaika, watu wakifikia kiwango kama hicho, kataba fi qulubihimul iman, watu hawa ndiyo Mungu anathibitisha kwamba hao ni waumini wa kweli. Kwa hivyo Omar anasema hawa tu wakate vichwa, lakini baadaye Mtume sallallahu alayhi wasallam akavutika na mawazo aliyoyapokea kutoka kwa Sayyidina Abu Bakari radhiyallahu anhu, isipokuwa kila mmoja alimpa sifa zake. Ama Abu Bakari alimfananisha na Nabii Allahi Ibrahim. Nabii Allahi Ibrahim katika jumla ya sifa zake alikuwa ni mtu wa huruma sana. Hata pale watu wake walipokuwa wanakwenda kinyume na amri za Allah, yeye alimwambia Allah, faman tabi'ani, atakayenifuata mimi ya Rabbi, fa innahu minni, huyo ndo atakuwa miongoni mwangu. Lakini waman asani, yule atakaye kwenda kinyume na maelekezo yangu, fa anta ghafurur rahim. Maneno haya yanaashiria Ibrahima anamuomba Mungu yule atakayeasi Mungu amsamehe. Kwa hivyo Ibrahim ni mtu mwenye hurma, lakini vile vile Mtume akamfananisha Abu Bakar na Nabii Allahi Isa. Nabii Allahi Isa pamoja na kwamba watu wake walikuwa wakorofi, lakini anamwambia Mola wake, in tuadhibuhum, kama utaamua kuwaadhibu ya Rabbi, fa innahum ibaduka, hawa ni waja wako. Wa in taghfir lahum, lakini kama utawasamehe, fa innaka antal azizul hakim, wewe sifa yako antal aziz, kwamba wewe ni mwenye sifa za kushinda, kwa hivyo sifa yako ni nzuri tu. Wa in taghfir lahum fa innaka antal azizul hakim. Katika Suratul Maida anasema hivyo Isa. Baada ya kumweka nafasi hiyo Abu Bakar, Allah Nabii Allahi Muhammad vile vile akamsifia Umar, akasema mfano wako Umar kamithli Musa au kamathali Musa, kama mfano wa Musa alayhi salam. Musa baada ya fujo za Firauni na watu wake alimuomba Allah akasema, atmis ala amwalihim, jeuri ya hawa inatokana katika mali zao, mimi nakuomba uziangamize mali zao. Washdud ala kulubihim, na kuomba ya Rabbi, hapa walipofika nyoyo zao zifanye ngumu, fala yuuminu, wasiamini tena hawa, hata yarau ladhaba alalim, mpaka watakapokuja kuiona adhabu yenye kuumiza. Kwa hivyo Musa anamuomba Mwenyezi Mungu akina Firauni na wafuasi wao wasislimu tena mpaka adhabu iwafike. Akamwambia vile vile, wewe Omari, mfano wako ni sawa sawa na Nabii Allahi Yunus, Nuhu alayhi salam. Katika surati Yunus anasema rabbi la tadhar ala al-ardi min al-kafirina dayara. Nuhu alayhi salam anamuomba Mwenyezi Mungu asibaki kafiri hata mmoja. Kwa nini? Innaka intadharuhum, ukimwacha kafiri mmoja tu ana athari mbaya, yudhillu ibadaka. Ndio unaiona Zanzibar imepoteza ule ubora wake. Kwa sababu gani? Waliachwa makafiri. Baada ya kusema maneno haya, Mwenyezi Mungu yeye alikuwa upande wa Sayyidina Omar, alikuwa upande wa Sayyidina Omar. Kwa hivyo asubuhi iliyofata baada ya Sayyidina Muhammad sallallahu kukubaliana na mawazo ya Abu Bakar, maamuzi yashatolewa. Asubuhi Sayyidina Omar anakwenda kwa Bwana Mtume, kamkuta Mtume analia na Abu Bakari analia. Anawauliza nini kinachowaliza? Nikiona kinafaa kulia na mimi nitalia, lakini nikiona hakifai kulia, lakini wewe Mtume unalia na Abu Bakar, na mie nitajiliza tu.
Angalau nionyeshe niko pamoja na nyinyi. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhana ndo anasema makana linabiyin, haikuwa kwa wakati huu kwa mtume an yakuna lahu asra, kuwa sasa anadhibiti mateka. Haikuwa kwa mtume an yakuna lahu asra hata yuthkhina fil ardi, ilikuwa awachinje hawa ili mpaka pale atakapokuwa kashapata nguvu katika ardhi, sasa ana uwezo, tunaweza tukawafanya mateka na kuwaachia huru, tukawasamehe au tukawatoza pesa. Lakini kwa sasa hivi haikuwa sawasawa kuwa na mateka alafu makafiri wale tunawarejesha tena kwao. Ndio maneno yake hayo, eh? Haikuwa sawasawa. Ma kana linabiyin, haikuwa kwa mtume an yakuna lahu asra, kuwa na mateka, hata yuthkhina fil ardhi, ilivyoikawa ilikuwa awaue wote wale 70 wengine mpaka pale mtume atakapokuwa na nguvu katika ardhi. Wakati huo tena anaweza kuwa na mateka. Maelezo ya aya, itabun linnabii, analaumiwa bwana mtume sallam wa ashabihi, wanalaumiwa masahaba wa mtume ala akhadhi lfidai, juu ya suala la kuchukua fidia. Analaumiwa nani? Bwana mtume. Wewe ukiwa mjumbe wa nyumba tatu tu kulaumiwa hutaki tena. Kwa sababu gani? Umeshakuwa mkubwa wewe, hivi unakosea, hutaki. Umefahamu eh? Sasa Waislamu haitakiwi tuwe na sifa kama hiyo. Ukikosea, ukielekezwa, lazima ukubali kukosolewa, kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam alikosolewa, abasa watawalla anjaahu al-a'ma. Analaumiwa bwana Mtume, na hapa analaumiwa bwana Mtume. Hadha itabun linnabii wa ashabihi ala akhadhi lfidai. Kwa nini amechukua fidia? Walmaana la yambaghi linabiyin min alanbiya an yaakhudha alfidaa, kuchukua fidia min alasra, kutoka kwa mateka, illa baada an yukthira alqatla, isipokuwa baada ya mtume huyo kukithirisha mauaji, wayubaligha fihi, na kwenda mbali sana katika mauaji. Allah anasema turiduna ardha dunia, kilichowapelekea muwatoze mateka hawa fidia ni kwa sababu nyinyi munataka maslahi na kachara za duniani. Hapo ndiyo mawazo yenu yalipolala. Turiduna ardha dunia wallahu yuridu al-akhira. Haya anayokuelekezeni Allah ni kwa sababu Allah nyie anawatakia akhira. Ndiyo maana Mtume akasema katika hadithi moja, lau kanati dunya tazinu inda Allahi janaha ba'udhin, ingelikuwa dunia ina thamani mbele za Mwenyezi Mungu angalau kufikia uzito wa lile bawa la mbu mbele za Mwenyezi Mungu, basi Mungu asingelimpa kafiri katika dunia hii tone la maji. Sasa ukiangalia leo makafiri wamepewa mamali mamali mamali. Maana yake nini? Maana yake hii dunia haikufika thamani hata tone la bawa la mbu. Ndio maana unawaona makafiri leo wanene, wanajeuri, ni kwa sababu dunia haina thamani hiyo. Na kwa kuwa dunia haina thamani hiyo, nyinyi Allah anawatakia akhera. Ndivyo anavyotuambia. Imekuja katika Ali Imran pale walipoondoka maswahaba katika Jabali Uhudi, kukapelekea wauawe na washindwe Waislamu. Anasema Mwenyezi Mungu, sababu kubwa, Minkum man yuridu dunya, miongoni mwenu kuna watu akili zao zote zinaiangalia dunia. Akisoma mtu fikra yake anataka dunia, kila mawazo yake mtu anataka dunia, mpaka hii elimu ya kupata mishahara imeitwa elimu ya dunia. Na watu ndio tunayoipupia elimu ya dunia kwa sababu tunataka dunia. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anasema kweli, minkum man yuridu dunia, miongoni mwenu mambo yenu yakawa yanavurugika ni kwa sababu miongoni mwenu mnataka dunia. Kwa hivyo hata mkikaa pamoja, tunafanyaje Waislamu? Tushaweka mkakati Waislamu, hatujainuka. Hapa hapa taarifa itatoka Deutsche Welle kwamba msikitini leo fulani alizungumza neno fulani. Kwa sababu gani? Minna man yuridu dunia, miongoni mwetu wanaiangalia dunia, hawako kiakhira. Anayasema hayo subhanahu wa ta'ala. Wa minkum man yuridu al-akhira, lakini miongoni mwenu pia wako wanayoiangalia akhira. Anasema hivyo. Kwa hivyo subhanahu wa ta'ala anasema sababu kubwa, turiduna aradha dunia, kilichowapelekea mukubaliane na suala la kuwatoza fidia makafiri ni kwa sababu ya kuiangalia dunia. Ai turiduna ayuhal mu'minun biakhadhi lfidai hutama dunia, mnataka mapato ya dunia, wa mataaha, na starehe za dunia, azail, ambazo starehe zenyewe hazichukui hata muda, zinaondoka. Hata kama upate neema ya kiasi gani, umevuta miaka 80, umejitahidi miaka 90, alafu utaiacha dunia, na kama mali unazo utaziacha, watachukua watu wengine, huwezi kuondoka nazo. Hata kama wale wanaotia hasara wakachukua sanduku tu la milioni 20, saa, simu na kadhalika, wakenda navyo kaburini, lakini vyote vile habaa manthura. Ukamwekea mtu kitu asichokuwa na faida nacho, hakina maana yoyote. Sawasawa na wale wanaokwenda kujenga vibanda chini ya mti, akafunga vitambaa vyekundu, akafunga vitambaa vyeusi, alafu akachukua halwa, sukari guru, akachukua sukari nyingine ya kawaida, akachukua vitu vitamu vitamu, akenda akaweka pale chini ya kibanda. Kibanda akajenga yeye, matambaa akafunga yeye, halua akapeleka yeye. Hamuoni hata siku moja akamkuta aliyomjengea kibanda, hodi hodi, tumekuja. Basi anakwenda pale anadhalilika, tumekuja jamani, watoto tena wakae salama, watoto tena wapone, watoto tena wapate waume, waliokuwa hawana kazi wapate kazi. We huna akili kiasi hicho, huna akili kiasi hicho. Hukumbuki bajeti umechukua mwenyewe, hukumbuki makuti ulisuka mwenyewe, hukumbuki halwa umebeba mwenyewe. Inakuwaje unakwenda kuzungumza na nani? Na wallahi kesho ukija halwa ziko vile vile. Sasa kuna faida gani? Labda apite sisimizi, na wewe ukienda kijijini ukizikuta, wala usiogope, chukua ule, wala hazikudhuru chochote. Mungu kasema, wa in yaslubuhum dhubabu la yunkidhuna minhu, iko kama hivyo aya. Hata kama atapita nzi kwenda kuzila zile, wale waliojengewa wakawekewa zile hawana uwezo hata kumwambia bwana acha vitu vyangu. Basi wewe umepewa akili, unakwenda kufanya mambo kama hayo. Sasa ndio sawa sawa na kumchukulia mtu ukamtafutia moka, ukamtafutia simu, ukamtafutia suti nzuri, ukamtafutia sanduku la milioni 50, ukamjengea taizi katika shimo, alafu ukamtia. Faida yake nini? Si bora uwaachie watoto wake wakalipe fee za kusomea. Tayib, anatuambia subhana, wallahu yuridu al-akhira wallahu azizun hakim. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mwenye nguvu za kushinda, tena Mwenyezi Mungu ni mwenye hikma. Ay azizun fi mulkihi, Mungu anashinda katika utawala wake. La yuqhiruhu, la yuqharu wa la yughlabu, hashindu Mwenyezi Mungu. Hakimun fi tadbiri masalihi libadi. Laula kitabun min Allahi sabaqa, lau si kama maandiko yanayotokana mbele za Allah ambayo yameshatangulia fil azali min Allah, maneno hayo yako katika ilmu ya Allah. Kwa kitendo chenu cha kuchukua fidia, Allah anasema lamassakum fima akhadhtum adhabun adhim, hili ni kosa kubwa, mulistahiki kupata adhabu. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuna maandiko tayari ameshayahukumu, na siku zote Allah hendi kinyume na maandiko. Walaula kalimatun sabaqat min rabbika wa ajalun musamma lakana lizama. Kwa sababu gani? Kama kuna watu waliangamizwa kwa liwatwi, sasa wamejaa tele. Kama kuna watu waliangamizwa kwa sihaki, sasa wamejaa tele. Kama kuna watu waliangamizwa kwa tatufifi, kupunja, sasa wamejaa tele. Kama kuna watu walikuwa wakimkufuru Mwenyezi Mungu kwa ushirikina wakaangamizwa, sasa wamejaa tele. Lakini Allah ana maandiko aliyoyaandika kwamba ummati Muhammadi huu pamoja na watakayoyafanya, lakini hatouangamiza kama alivyoziangamiza nyumati zilizotangulia. Ndio maana ukimkuta jitu la witi bado linatembea halina wasiwasi, jitu dhulma linatembea halina wasiwasi, uuaji liko salama halina wasiwasi, wa halumma jarra. Tayib, ndio anaambiwa Bwana Mtume. Haya maneno yanaelekezwa kwa Bwana Mtume. Unaonaje kama yangelikuwa kwangu mimi na wewe? Allah anasema laula kitabu minallahi sabaka, ay laula hukumun fil azali minallahi sabiq, wa huwa alla yu'adhibu almukhti'a, alla yu'adhiba almukhti'a, kwamba maneno yenyewe Mungu hamuadhibu mtu aliyekosea fi jitihadihi, anapofanya ijtihadi. Mtu akifanya ijtihadi na zile nyenzo za kufanyia ijtihadi anazo, akipata katika ijtihadi yake anapata malipo mara mbili. Mtu akifanya ijtihadi, zile nyenzo za kufanya ijtihadi anazo, akikosea anapata thawabu za ile ijtihadi yake. Lakini huyu mtu awe na hizo nyenzo za kufanya ijtihadi, sio tu kama tulivyo sisi siku hizi, hiyo ndio jitihadi yangu mimi. Ijtihadi inakuja kwa watu wenye sifa. Tayib, basi anaambiwa lamassakum fima akhadhtum adhabun adhim, ingeliwashika adhabu kali. Ay la asabakum fi akhadhi alfidai min alasra adhabun adhim. Waruya, pamepokelewa annaha lamma nazalat, ilipoteremka aya hiyo, qala alayhi salam, Mtume sallama alisema lau nazala aladhabu, kama ingeliteremka adhabu kwa kosa hili, lama naja minhu ghairu Umar, asingeliokoka yoyote isipokuwa Umar ibn al-Khattab, ambaye yeye ndo alitoa rai za wale makafiri wakatwe vichwa. Angeliokoka huyo tu. Basi Allah anasema fakulu, hicho mulichopata kuwa ni ghanima, yani mulichokipata kama fidia, fakulu, kuleni, mimma ghanimtum, katika kile ambacho mmekipata kuwa ni ghanima, halalan tayyiba, ni halali tena kizuri. Ay kulu ya ma'shara almujahidina mimma asabtumuhu, kile mlichokipata, min a'daikum min alghanaimi fil harbi, hala kaunihi halalan ay muhallalan lakum, kimehalalishwa, kuleni kuleni. Wattaqullaha, lakini katika maisha yenu yote Allah anasema wattaqullaha, Muogopeni Mwenyezi Mungu. Hili neno kubwa sana Waislamu, wattaqullaha, muogopeni Mwenyezi Mungu. Kumuogopa Allah ni kutekeleza amri zake Allah sirran wa alania. Usimuogope Allah mbele za watu unapokuwa faragha ukafanya unayoyataka, bali wattaqullaha, muogopeni Mwenyezi Mungu. Ukiwa siri muogope Allah, ukiwa faragha peke yako muogope Allah, ukiwa mbele za watu muogope Allah. Wala Allah haogopwi kwa vipindi fulani, ikawa vipindi fulani kuna uhuru wa kufanya mtu anayoyataka. Hapana, Allah anasema fakulu mimma ghanimtum halalan tayyiba wattaqullaha, muogopeni sana Allah, ay khafu llaha fi mukhalafati amrihi wa nahyihi, msije mkenda kinyume na amri zake na makatazo yake. Inna Allaha, sababu ya kwamba Mwenyezi Mungu hakuwateremshia adhabu ni kwamba Mwenyezi Mungu Ghafurur Rahim. Mwenyezi Mungu hiyo ndiyo sifa yake, anasamehe na anarehemu. Tayib, ya ayuha nabiyu, ewe mtukufu wa darja, qul liman fi aidikum minal asra, sema uambie wale walio katika mikono yenu, walio katika mamlaka yenu, minal asra, katika mateka. Ay qul li haulai alladhina waqa'u fil asri, walioingia katika mateka, minal a'dai, katika maadui, walmuradu bihim asra Badri, wanaokusudiwa hapa wale waliotekwa katika vita vya Badri. In ya'lamillahu fi qulubikum khaira, neno hili halimaanishi kwamba Mungu hajui kitatokea nini kwa hawa mateka. Kwa hivyo hatutafsiri ikiwa Mungu atajua itapelekea mpaka sasa hajajua kwa makafiri hawa kitatokea nini. Tunatafsiri in ya'lamillahu fi qulubikum khaira, kwa vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anajua katika nyoyo zenu kuna kheri, yuutikum khaira, Mungu atawapa kheri, mimma ukhidha minkum, katika ile mali mliojikombolea Mungu atawapeni kheri, kwa kuwa Mungu anajua katika nyoyo zenu kuna kheri. Ay in ya'lamillahu fi qulubikum imanan wa ikhlasa, Mungu anajua katika nyoyo zenu kuna imani, anajua kuna ikhlasi, wa sidikan, anajua kuna ukweli, fi da'wa al-iman, katika madai yenu ya kutaka kuingia katika Uislamu. Yu'tikum khaira, Mungu atawapa kheri, mimma ukhidha minkum, kutokana na kile ambacho kimechukuliwa kwenu. Ayutikum, atawapa afdala mimma ukhidha minkum min alfidai, katika zile fidia. Wayaghfir lakum, alafu Allah atawasamehe kwa kule kuingia kwenu katika Uislamu makosa yote muliowafanyia Waislamu na mtume wao na dini yao, Mwenyezi Mungu atawasamehe. Lianna alislama yajubu ma qabla, kwa sababu Uislamu unafuta madhambi yaliyotangulia kabla ya Uislamu. Kwa hivyo Mungu atawarehemu. Yamhu ankum ma salafa min adh-dhunubi, atawafutia yaliyotangulia katika madhambi. Wallahu ghafurur rahim, na Mwenyezi Mungu ni msamehevu tena Mwenyezi Mungu ni mrehemevu. Ay wasi'ul maghfira adhimur rahma liman taba wa anaba, kwa mwenye kutubia na kurejea katika taa ya Mwenyezi Mungu. Qala al-Baydawi, Imamu al-Baydawi anatuambia nazalat, ilishuka aya hiyo Fil Abbas radhiyallahu anhu hina kallafahu Rasulullah, pale Mtume alipomkalifisha ami yake Al-Abbas an yafdia nafsahu, kwanza kuikomboa nafsi yake, wa bani akhawaihi, na watoto wa ndugu zake Aqil wa Naufal, awakomboe vile vile hawa. Faqala Al-Abbas akasema kumwambia Muhammad ambaye kwa yeye ni mwanawe, ya Muhammad, taraktani, umeniacha au utaniacha, atakafafu Quraishan ma bakitu, nitakuwa nikiombaomba kuwaomba Makuraishi muda wa uhai wangu wote, ikiwa nitatoa fidia kwangu mimi, fidia na hawa watoto, mie nitakuwa ombaomba. Faqala, Mtume akamuuliza, aina dhahabu alladhi dafa'tahu ila ummi lfadli, iko wapi kwani ile dhahabu uliyompa mama yake Fadl? Wakta khurujika, wakati ulipokuwa unatoka, wakta khurujika, wakati ulipokuwa unatoka. Wakulta laha, ulimwambia mkeo, inni la adri ma yusibuni, sijui kitanifika nini, fi jabhati hadhihi, katika mwelekeo wangu huu. Fa in hadatha bi hadathun, kama ntakufa uko, fahuwa laki wal iyaliki, hii mali ni yako na familia yako. Mtume anamwambia maneno haya Al-Abbas. Hakuwepo bwana Mtume wakati Al-Abbas anamwambia mkewe maneno haya. Faqala Al-Abbas, Al-Abbas akamuuliza Mtume, ma yudirika, kitu gani kimekufahamisha wewe? Qala, akajibu bwana Mtume, akhbarani bihi rabbi taala, amenifahamisha bwana wangu Allah kwamba wewe uliacha maagizo hayo. Qala, ndipo aliposema Al-Abbas, fa ashhadu annaka sadiqun, mimi ninashuhudia kuwa wewe ni mkweli, wa an la ilaha illa Allah wa annaka rasulullah, na kwamba hapana Allah Mungu apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah, wa anta rasuluhu. Wallahi lam yutli alaihi ahadun, hakuna aliyejua hili isipokuwa ni mimi nilipomwambia tu mke wangu. Kwa kuwa wewe umelijua neno hili, basi kweli huyo Mungu wako ana ujuzi na anajua ya siri na anajua ya dhahir. Kwa hivyo tusimamie hapo kwa leo. Ya ayuha nabiyu qul liman fi aydikum min al-asra in ya'lamillahu fi qulubikum khaira yu'tikum khairan mimma ukhidha minkum wa yaghfir lakum wallahu ghafurur rahim. Na Mwenyezi Mungu ni msamehevu na ni mrehemevu. Allahumma ighfir lana dhunubana warhamna, Allahumma ighfir lana dhunubana warhamna, Allahumma ighfir lana dhunubana wa kaffir anna sayyi'atina wa tawaffana ma'al abrar birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu wa sallama wa barak ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin.